Hello, mambo vipi mwanafamilia wa AMS, mwana Mone Simulizi. Kipindi hewani wanakiita The Real, kipindi ambacho kinahusiana na mahojiano live kabisa kupitia Simulizi. Na leo niko na ndugu yangu hapa, tunaenda kupiga stori nyingi sana kuhusiana na maisha yake. Mtangazaji wako ni mimi, langu jina naitwa Salki, kiniita Mr. Stolman, inakuwa noma zaidi. Bwana ni aje?
Ah, safi sana.
Kama kawaida, Mitikasi zinasonga.
Nyama. Ah, zinasonga.
Tuanzie mwanzoni kabisa. Ni wakati gani ambapo uligundua labda wewe au una kipaji, labda wewe ni mchezaji wa mpira, ilikuwaje kwaje kipindi hiko?
Ah, mwanzoni sana mimi nimeanza kupenda mpira nikiwa dogo janja sana, yani kwenye miaka 12 mpaka kwenye 13 nicheza sana pale. Kweli Mungu ajalia, tumeandikwa andikwa majina nini, kila cha ajabu siku ambao kutajwa majina ambao watu wanaenda Tabora, sisi kwamba tulikatwa, naambia watu bwana, asanteni kwa kushiriki. Ndio ipo hivyo, mwaka mwingine mtakuja tena.
Ah, kwa majina alikatwa.
Majina alikatwa hivyo, yani hatujajua issue ilikuwa kwa vipi, ila sisi tunakuja kuambia tu usiku ambao watajwa majina hatupo kwenye orodha. Na pale wakatoka watoto wa Kibaya TC, watoto wa Kibaya DC, hao ndo wakaenda. Yani Mungu anasaidia.
Baada ya hapo ilikuwaje sasa?
Baada ya hapo nimecheza cheza, simwangushe, kutokana hii ni kazi kama kazi nyingine.
Au sio?
Yeah.
Noma sana. Mimi bwana nikushukuru sana kwa muda wako.